We should have finished this bridge and open for traffic.
Kwingineko, mtazamaji, machifu wa Nairobi wameanza mafunzo maalum ya kujengewa uwezo wa kutambua mianya ya kiusalama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Mafunzo hayo yanajumuisha mbinu za kuzuia na kukabiliana na misimamo mikali ya vurugu pamoja na kubuni mikakati ya kubaini mapema viashiria vya ghasia za kisiasa na kuchukua hatua za haraka. Mpango huo umeandaliwa na shirika la Champions of Peace Kenya kwa ushirikiano na kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi pamoja na tume ya uwiano na ujumuishaji wa kitaifa, ukilenga takriban machifu 300 jijini Nairobi.
The importance of today's workshop is to capacity build our chiefs. The government has realized that security is not for the KDF soldiers at the forefront working and dealing with the terrorists. And we have discovered that prevention is better than cure. And by talking to the chief and capacity building them on how to look for the early warning signs of radicalization, the pool to where the terrorists are able to get recruits, we are able to make sure that we nip the problem in the bud.
And as we go to 2027 general election, the chiefs, assistant chiefs and Nyumba Kumi will be very instrumental in notifying or noticing cases of either recruitment for extremism, noticing cases of behavioral changes and other aspects that maybe can lead to maybe conflicts, or can lead to violent extremism, or can lead to gender-based violence, or can lead to any other type of conflict. So when we work and sensitize and capacity build the chiefs, we are sure that we are doing something that will be sustainable.